Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika mchezo wa jana wa ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo huu tunaona uliweza kuikutanisha miamba hii ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City kutokea mkoani Mbeya, na mchezo huo uliweza kumalizika Simba kuibuka na ushindi wa bao 3-2, lakini bao hizo 3-2 Simba waliweza kuzipata, lakini mpira ambao waliweza kucheza haukufurahisha mashabiki wao, kwa sababu wengi wameona kikosi chao hakikucheza ule mpira ambao walizoea kuona chini ya kocha Juma Mgunda. Yani kikosi kilikuwepo, lakini kilikuwa kinakosa ule muunganiko, labda sometimes ni uchovu wa safari ama mambo mengine, ambapo tulishuhudia mabao ya Simba akifungwa na Sadio Ntibazonkiza dakika 11, dakika 47 na Pape Ousmane Sakho dakika ya 55, huku mabao mawili ya Mbeya City yakifungwa na Richardson Ngodia pamoja na Juma Shemvuni dakika 79. Hii ni mara baada ya kupiga cross na Aishi Manula kuweza kuukimbilia mpira na kuukosa ndani ya, ulikuwa tayari ushaingia ndani ya wavu. Lakini kwa upande mwingine katika mchezo huo kuna moja ya tukio kubwa ambalo liliweza kutokea, ambapo tukio hili limeweza kuwachukiza mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba. Ni kitendo ambacho kilitokea dakika ya 33 kutoka kwa kocha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kocha huyu mpya raia wa Brazil Robertinho Oliveira aliweza kumtoa mchezaji ambaye ni kipenzi cha wanamsimbazi, hapa tunaenda kumwongelea Clatous Chama, yani aliweza kutolewa dakika ya 33 na nafasi yake akaingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis, na washabiki wengi waliweza kuchukizwa na kitendo cha kocha kumtoa Mwamba Lusaka, akiamini kwamba Chama ni mchezaji ambaye anaheshima pale Simba na mpaka sasa hana baya, kwa sababu kila akipewa nafasi anaonyesha kitu. Hata ndani ya hizo dakika 33 ambazo aliweza kucheza, basi aliweza kutoa asisti ya bao la kwanza ambalo alifunga Sadio Ntibazonkiza. Kutokana na utulivu wake alimweza kumwekea pasi ya upendo Sadio Ntibazonkiza, akaweza kukevu mpira na ukaweza kuingia kimiani. Sasa mashabiki wengi wameweza kuchukizwa na kitendo hiki, na ikumbukwe Chama mara baada ya kutolewa nje moja kwa moja alienda katika vyumba vya kubadilishia nguo, na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wengine walianza kupiga makelele na mayowe kuanza kumzonga kocha Robertinho Oliveira. Na mara baada hapo Chama kuona kile akaweza kuonyesha kitendo cha kijasiri kwamba naenda chumbani lakini nitarudi katika benchi, na kweli Chama aliweza kurejea katika benchi la ufundi la Simba kabla half time na kuonekana akipiga solo na John Raphael Bocco ambaye naye pia alitolewa katika dakika 33 yeye kutokana na kupata majeraha, na nafasi yake akaingia Pape Ousmane Sakho. Lakini watu wengi wameweza kuona mbali zaidi na kuona Kibu Dennis kweli anaweza kumweka Chama benchi ama Habibu Kyombo kucheza zile dakika ambazo aliweza kucheza na Chama asiweze kuzicheza. Wengi wameweza kwenda mbali zaidi, lakini mara baada ya mchezo kumalizika Chama ameweza kufunguka na pamoja na kocha na Robertinho Oliveira ameweza kufunguka kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Ikumbukwe mashabiki wengi walikuwa wanataka kufahamu nini Chama atakisema na nini kocha Robertinho Oliveira alichokisema mara baada ya kumtoa Chama. Kwa upande wa kocha, yeye ameweza kusema maneno yanayosema hivi. Yeye amesema hivi: mimi napanga timu yangu na nataka wachezaji wacheze direct football, akimaanisha kwamba direct football ni mpira ule ambao unakwenda uelekeo mmoja, yani sio mmoja wanakimbia mwingine anatembea. Ukiangalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, Chama tunamjua mchezaji ambaye anacheza slow, hana kasi. Kwa hiyo yeye Chama inabidi aendane na mfumo wa kocha Robertinho, yani akimpa nafasi inabidi acheze kwa kasi na kwa maarifa ya kukimbia uwanjani, kujituma. Na mfumo wa kocha huyu kwa kweli ni kocha ambaye anapenda soka la kupresi, yani kukimbia kwa hali ya juu. Lakini kwa Chama yeye mara baada ya mchezo kumalizika, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuonyesha kitendo cha ungwana kuposti matokeo ambayo Simba ameweza kuyapata, kisha kwa chini akaandika hivi 3 point, akimaanisha kwamba Simba amepata pointi 3. Akaandika hivi great win today with amazing goals from the guys on the next challenge, akimaanisha kwamba Simba amepata ushindi mkubwa Kwa wale watu ambao walihusika katika kushinda, basi kwa upande mwingine ni ushindi wa kushangaza, na akasema kwamba tukutane tena katika mchezo ujao. Lakini mara baada ya Chama kuandika hivi, kama kawaida, mashabiki wengi wakaweza kushambulia ukurasa wa Instagram wa Chama wakimtuhumu kocha kumuonea mchezaji huyu. Huyu ni mshabiki wa kwanza Kazol Rama amesema hivi, kocha anataka kujua undani wetu au haya si majaribu haya? Lakini akaendelea kusema hivi, huyu ni Mnoche JR akasema hivi, mwambie kocha kama hawezi kukuweka kwenye mfumo wake basi yeye aingie kwenye mfumo wako. Presenter Noah akasema hivi, Chama umepata injury. Na huyu anaitwa Bin Mahmud akasema hivi, usingekubali kutoka engineer. Hizo ni baadhi ya komenti ndani ya ukurasa wa Instagram wa Chama mara baada ya kutolewa na kocha. Lakini ya Chama amefurahia ushindi na kusema kwamba tukutane katika challenge ijayo. Sasa kama ni mdau wa Simba wenzako wamecomment hapo, naenda chini kashare maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Asante, bye bye.